MCL Digital.
Mambo Chaz.
Safi safi.
Kwanza umependeza sana.
Asante.
Hongera.
Nashukuru sana.
Kasababisha nani haya?
Nimedesign design yangu, yani kwamba nimechagua kitu ambacho napenda, kala yangu, design yangu nivaaje, kwa hivyo yani. Cause napenda sana kuvaa.
Una siri yoyote ya tukio la leo linaenda kufanyika?
No, ni mmoja kati ya watu walioalikwa, lakini ni kusupport sababu Irene ni rafiki yetu, dada yetu, shabiki yetu pia katika sanaa yetu. Na mimi pia ni shabiki katika sanaa yake, kwa hiyo nimekuja kuhudhuria na nisikie niangalie nini kinachojiri hapa, lakini kikubwa ni kusapoti kwa hatua ambayo mwanadada anapiga.
Haya ma surprise yanayotokea, mtu mnapewa mwaliko, hamjui kitu gani kinachoenda kufanyika, unaionaje?
Ni kitu kizuri. Unajua ni vizuri ukimwambia mtu, ni mbaya zaidi kama unakwenda mfano nakwenda msibani, tutapiga dua, tutaombea mwili, tutaenda kuzika. Lakini mtu anapokualika njoo nyumbani kwangu, hakwambii kuna shida, kuna raha, kuna nini. Kidogo inakupa ile hope ya kufikia nini, kuna kitu ambacho nakuwa na feel, unaona kuna nini kinatokea, au surprise nini kinatokea. Ni kizuri, bora tujitunie hapa ili tuweze kuona furaha ya pamoja, kwa sababu wote hatujui, tumepewa tuko katika mabano tu. So tunachoomba tuangalie nini kinajiri basi, lakini kikubwa sisi tuna support kwa mtoto wa kike ambaye ameamua kujitolea na kutumia nguvu yake kufanya kitu cha maendeleo, basi sisi kwetu ni heri.
Mbona unazungumza kitu cha maendeleo azifu kama unakijua kinachoenda kufanyika?
No, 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 no. Ina maana mpaka ameniita hapa amejipanga kwa kitu fulani cha maana muhimu. Kwa hiyo basi mimi ni tayari kusapoti hicho kilichopo mbele yetu.
Tumeona na mapambo pale yanafanania kama na ya harusi. Na hizi picha ambazo zinaendelea kusambaa kwenye mitandao, watu wakajua labda ni harusi.
Naam.
Hazikukumbushi kidogo wewe nyuma katika ile shughuli yako?
Muonekano, sura inakuja, lakini nini? Siri kubwa ipo kwa Irene. Nini anataka kutufanya? Sababu hata mimi nilifanya surprise. Kwa hiyo tusubiri ilo bomu litakalolipuka. Lakini hali yoyote tuna support Irene. Tuko hapa kwa ajili yake.
Chaz ulifanya harusi kubwa sana na mwisho wa siku tukaona kimetokea kile kilichotokea.
Ndio. Yeah.
Ni nini tatizo vijana siku hizi mnakwama wapi?
No, hakuna shida, lakini mipango, na wanasema kwenye maisha ya ndoa kuna changamoto nyingi. Kuna kuyumba, kuna hivi, lakini baadaye mnarekebisha, mnaweka mambo sawa. Na imani ni katika changamoto za maisha.
Kwa hiyo tutarajie mtarudiana.
Sio harusi yangu ya kwa, sio harusi ya kwanza ya kwetu kuwa na mawimbi haya ambayo yapo. Ndoa ni kama bahari, kuna wakati inachafuka sana, kuna wakati inatulia sana.
Na hizi tetesi kwamba Chaz Baba anapenda kulelewa zimekaaje? Kwa sababu tunaambiwa hapa na mwanamke alikuwa na hela, labda ndio maana ikawa hamkuweza kukaa kwa muda mrefu.
No, sijawahi kulelewa, na shukuru Mwenyezi Mungu. Kwa mtu ambaye anasema Chaz Baba anapenda kulelewa ni yeye kwa muono wake na mtazamo wake, lakini kama Chaz Baba mimi ni mtu ambaye najiweza. Najiweza katika maisha yangu, naweza kufanya kile ambacho naweza nikakifanya, yani ambacho Mwenyezi Mungu amefungua riziki yangu kwa wakati wangu, naweza kufanya chochote kile ambacho nikaishi vizuri. Kwa hiyo masuala ya kulelewa mimi siyajui na sijawahi. Chaz Baba anaishi maisha yake mwenyewe, ni mtu ambaye anaishi maisha ambayo mazuri tu kwa nafasi yangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa riziki ambayo anapata.
Tarajia wiki labda siku moja mtarejeana, kwa sababu ni couple ambayo inaonekana kwamba iko vizuri sana.
No, nitasema kwamba katika migogoro katika ndoa ipo. Kwa hiyo tutaweka sawa, mambo yatakuwa vizuri.
Chaz Baba pia umekuwa ukipata warembo sana. Hebu tuambie nini siri ya warembo? Umekuwa ukikimbiliwa sana na warembo.
No, mimi na Chaz Baba ni mwanamuziki wa dance, lakini ambaye pia siishi kama mwanamuziki wa dance. Kama unavyoniona mimi niko kisasa sana. Najipenda sana. Napenda vitu vizuri. Napenda kuwa smart. Kwa hali hiyo watoto wa kike wanapenda pia mtu ambaye yuko smart, wanapenda mtu ambaye anajipenda, mtu ambaye yuko vizuri wakati wote. So Chaz Baba yuko hivyo.
Unawaambia nini vijana kuhusiana na swala zima la ndoa? Kwa sababu umeshaingia then ukatoka. Unawaambia
Ndoa kwanza ni katika maisha ya binadamu, ndoa ni lazima, sababu unapokuwa umekuwa mtu mzima unahitaji mtu wa kufanya naye maisha na kubadilisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kuwa makini na tuchague, yani tuwe na chaguo sahihi ili tusije tukayumba. Ukaingia katika ndoa ukakaa siku mbili siku tatu, kuchagua tu, chaguo sahihi, kaa na mtu muelewe, muelewane, basi itakuwa vizuri. Na washauri hivyo.
Unadhani kukaa na mtu muda mrefu ndiko kumfahamu au ukoje?
Wanasema mnapokaa kwa muda mrefu mnafahamiana, mnajuana kiundani, kitabia, mapungufu, kila mtu unamjua mwenzio. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwa sababu na mnajenga urafiki. Mkiwa mnaingia katika ndoa, mkiwa marafiki, inakuwa ni nzuri zaidi.
Lakini mke wako kuna siku nilifanya interview na wewe kwamba ulikuwa unafahamiana naye hata kabla wakati huo hujaoa.
Yeah, ni kweli
Lakini mwisho wa siku bado imekuja imetokea kutokea. Unadhani kukaa pia kumfahamu mtu muda mrefu ndio inasaidia kukaa kwenye ndoa muda mrefu?
inasaidia, lakini pingamizi, yani tuseme bado haiwi kwamba hamwezi kupata changamoto au migogoro ndani ya, kwa sababu katika kukosea kule sometimes inaweza kapitiliza sana, sometimes inaweza kuwa kwa kawaida sana.
Sasa mbona nyinyi haikuwa hivyo?
Kwa hiyo iko hivyo, yani ni mtu ambaye nimekuwa naye muda mrefu sana, lakini sasa pia inapofikia sintofahamu, kukorofishana kidogo kwa aina kubwa inakuwa kidogo inaleta tofauti. Kwa hiyo unaweza ukabreak kama mwanaume ukaangalia ni mpange vipi mwenzangu, ukafanya hivi mkaendelea. Yeah, nashukuru.
Asante sana.
Subscribe MCL Digital.